Kwanza walipotangaza mimi nilichukulia fresh tu, sikuwa na la kulalama. Baadaye wakasema kwamba kutakuwa show karibu 4 hivi ili ziwawezeshe kutoa matunzo, zifanyika tukashiriki. Lakini upande mmoja mimi niliona kwamba nilijizaraulisha kwa kwenda zile competition, kwa sababu nachokijua mimi msanii iwapo ameibuka kwa mwaka, tunzo yake huwa anapewa hata akiwa nje ya nchi. Hicho ni kimoja ambacho nilikilaumu kamati yetu ya Baraka Flavor kuandaa matamasha kusema eti tena ni mashindishano, na mashindishano anaanza mwezi wa kwanza wa mwaka mpaka vile mtamaliza msimu. Hicho ni kimoja ambacho nililaumu sana kati ya vile ambavyo vilivyonikwaza, ndugu mtangazaji.
Asante. Labda kwa upande wa zawadi, kwa sababu baada ya tamasha kufanyika kulikuwepo show nyingine ambayo iliandaa basi kuwapa zawadi nyinyi nyote ambao mliweza kutoka wasanii wa kwanza, yule ambaye aliweza kutoka msanii wa kwanza wa mwaka, kundi bora, wimbo bora na kadhalika. Labda kwako wewe ulichukuliaje zawadi ambazo kamati zima la Baraka Flavor iliweza kuwatolea?
Hapo sasa ndo haramu. Wanasema zawadi iwe ndogo iwe kubwa, ukiwa umepewa na mzazi inastahili. Lakini kulikuwa itilafu. Itilafu ni kwamba nimeshukuru kwa sababu ningependa tena kutoa ushauri kwa kamati la Baraka Flavor. Iwapo nyinyi hamna uwezo Baraka Flavor, ni bora wanatangaza tu msanii fulani hivi alikuwa wa kwanza hivi, inaishia vile tu bila hata zawadi, kuliko kuchukua mtu utumikishe wasanii eti ndo watapata tunzo zao, kisha uende pata bahasha ya kuemea dagaa kavu.
Tuambie labda kwa wale wengine wasanii, kuna wale ambao labda wangehitaji kusikiza kutoka kwenu ni jinsi gani mambo yaliweza kupitikana ili waweze kujipa nguvu vile vile ya kugombania, labda wengine wapate fursa ya kuweza kuchukua wimbo bora wa mwaka. Huoni kwamba unawavunja nguvu?
Unajua, ukichukulia wakati wa Maradona angali kwenye game ya mpira hapakuwa balodo na walikuwa wachezaji wa kutisha kabisa wakina Beckham, lakini kwa leo kipindi cha Messi na wa Cristiano unaona kila mwaka balodo. Huu msimu wetu sisi kama tukupewa zile zawadi, labda wao wanaweza zipata, wanafanya bidii waibuke. Sisi huku tumemaliza, tunawaachia sasa na wao waibuke, wapewe hivyo vijizawadi.
Sasa wewe kama Willy Nunda una nini cha kuambia kamati zima la Baraka Flavor au Baraka Flavor kwa ujumla?
Mimi kwanza naipenda sana Baraka Flavor na rais anaiongoza Baraka Flavor Pasia Rashidi, na kuna mti bila mizizi, na sisi kama tunajisikia tunafanya mziki ni lazima tuwe na nyumba yetu, ndio hiyo Baraka Flavor inatutetea kwa mengi tu, lakini mambo mengine iwe inaficha aibu. Kuficha aibu ni kusema kwamba inaweza kwenda redioni inatangaza na mambo yanaishia pale, kawaida tu. Wewe uchukulie Katanga na Sebele ni kijijini mwa Baraka, msanii bora akapewa 50,000, wimbo bora 45. Fizi msanii bora alipewa 70,000, wimbo bora 65. Sasa Baraka je, na ndo mjini. Mimi niko mwezi Ramadhan na siwezi penda niseme uongo. Kama ninavyoimba nyimbo zangu kila siku vitu vile bwasi, mimi nakuwa muwazi.
Ndiyo.
Bahasha ya kila msanii. Mimi niliwachunguza pale, niliuliza wa gesta na wanani. Mimi nasema kweli 6,000 ndani ya bahasha na kile kijikaratasi cha kusema certificat de mérite. Or hakuna demande d'emploi musical, haikuwagi mwa dunia. Uniambie niende na ile karatasi ndo nitajulikana kweli mimi mwimbaji bora. Walisema jibu msanii bora, Willy Nunda mwimbaji bora, si ndio wimbo bora. Sasa ile nitapewa ofa kwa studio ya bure nikiwa na ile karatasi.
Sasa Willy Nunda, ushauri gani ambao unaweza kutoa kwa wasanii wengine ambao bila shaka nao wangehitaji labda kwenye Baraka Awards ya mwaka huu vile vile waweze kugombania na wapate zile tuzo kama jinsi mlivyopata, unaweza kuwatolea ushauri gani?
Ushauri wangu ni kusema kwamba we baba yako akiwa mlemavu ni baba tu, mama yako akiwa malaya ni mama mzazi. Ushauri wangu ni kusema kwamba wao wajitume, waimbe sana, na kazi ambazo watakazozifanya na washauri wao wanaangalia nchi inakwenda aje, naweza imba nini ili kesho nipate hata msaada wa shirika fulani, nialikwe na shirika nipate ile dala 100, 200. Lakini kuhusu Baraka waichukulie hivyo hivyo, Baraka Flavor ni mzazi wetu, waichukulie hivyo hivyo, bado changa na bidii yetu sisi ndio itatuma inainuke, inakuwa na ofisi, inakuwa na gari nini.
Nakushukuru sana kwa kuweza kuitikia yale ambayo nimeweza kuuliza.
Na mimi nashukuru.